Hapa sipo kujadili Slaa alikosea au hakukosea. Hapa nipo kujadili umri wa Dr. Slaa na kwamba nionavyo kwa umri wake, in case akafariki. Mfano, kosa lile analoshtakiwa nalo ni la kusambaza taarifa za uongo. Kweli kusambaza taarifa za uongo kufike mahala kumwadhibu mtu au kumweka mtu kwenye eneo linaloweza kupelekea akafariki? Ni uongo huu huu ambao wanaonaga karibia wanadamu wote duniani ni waongo, kwa sababu humu kwenye simu, kwa madereva na kwenye ndoa, kwenye biashara, wanaonaga ni kama kila mahali, hususan Afrika, kwenye nchi zetu kama Tanzania, ni karibu pana uongo uongo kila mara, miujiza ya uongo, shuhuda za uongo, taarifa nyingi za uongo. Ama uongo huu wenyewe unaweza kuwa na madhara kiasi gani? Lakini zaidi ya hayo, watu mlioko kwenye mifumo ya kisiasa, kuna wakati mwingine huwa mnatuhumiana mambo mazito makubwa ambayo mimi nikikaa chini nikifikiri huwa naonaga mbona jambo hili la sasa la Slaa linaweza iwe pengine kasema uongo kweli, kasema uongo kweli. Naonaga mbona ni kama ni dogo kuliko mituhuma mingine inakuwa ni mizito kweli kweli. Si tu anatuhumiwa mtu wa pembeni, anatuhumiwa pengine ni rais, anasemwa ni rais, inakuwa mizito. Lakini mnaokuwa kwenye mamlaka mnacheza fair, mnafumba macho, mnasiba masikio, naendelea mbele. Ni yangu hapa ni Dr. Slaa kwa umri wake, itokee amefariki kwa umri wake ule, tufanye alichofanya pengine ni kosa la uongo. Tukifika mahala mtu akafariki kwa kuwekwa katika sehemu inayoweza ikawa ndo imechochea kufariki kwake, kosa likawa ni uongo, mnaoweza mkawa mmeshiriki kwa namna yoyote kumfanya awe hapo, amini nawaambieni, mtaishi katika hukumu na maumivu ya mioyo yenu, huenda mpaka mwisho wa maisha yenu.
Tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane bandarini kule.
Tahadhari, hiki nachokifanya hapa sijatumwa na Dr. Slaa wala mawakili wake, wala sina mawasiliano na mtu yoyote aliye karibu na Dr. Slaa. Nafanya hiki kwa sababu ni juacho kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, kwa mujibu wa Biblia, mchungaji ama mtu wa Mungu inatakiwa awe kiunganishi, mpatanishi wa jamii. Katika Mathayo 5 mstari wa 9 imeandikwa kusema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa au watakuwa wana wa Mungu. Na nimepata nguvu ya kufanya hivi baada ya kuona pia hata mawakili wake kina Madeleka Wakiona pengine njia ya busara inaweza ikafanya kazi zaidi. Kidogo msikilize Madeleka hapa na
Vyovyote vile itakavyokuwa, sisi tutatumia maridhiano ikibidi, na ninamuomba Mheshimiwa Wasira tutakapomfuata kwa ajili ya maridhiano yoyote yale atufungulie milango, kwa sababu tuko tayari. Hii nchi ni yetu wote, na itakuwa uhuru wetu utakuwa una maana sana kama Watanzania wenzetu wote watakuwa huru na wataishi kwa furaha. Ninaamini kabisa kwamba pamoja na kwamba njia za kisheria zitashindikana, maridhiano hayawezi kushindwa, kwa sababu kuna 4R. Kumbuke 4R huwa zinatumika kwenye mazingira kama haya. Naamini tutayatumia vizuri mazingira hayo ya 4R ambayo yamewekwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Bila shaka umemsikia hiki alichoongea Madeleka hapa, na kwamba anaona njia pekee ya kuweza kuleta ama kumnasua Slaa ni maridhiano. Mimi nimewahi kuongea na mmoja wa wakili mwandamizi na watu mbalimbali wa sheria. Niliwahi kuambia kwamba njia ambayo nahisi inaweza ikaileta jamii pamoja na jamii ikaenda kwenye ustawi wa kiwango cha juu sana kuliko njia hizi ambazo kila mmoja nahisi ndiyo salama. Niliwahi kumwambia kwamba njia pekee ni kutatua migogoro yetu, kutafuta suluhu za mambo nje ya mifumo ya kisheria, na ya kwamba mimi naamini katika dunia, naamini katika dunia isiyo na mahakama. Katika kitabu hiki nilichoandika nikiwa gerezani, nimeongea sana njia ya kutatua mambo pasipo mifumo ya kisheria, kwamba inaweza ikawa salama zaidi, na kwamba mwanadamu kwa kadri anavyotoka, alivyoacha maagizo ya Mungu na akaamua kutafuta njia zake za kusolve mambo, kwa sababu maagizo ya Mungu yameweka utaratibu wote wa kwanza kuzuia mtu asikosee. Sasa kwa sababu mwanadamu anaona mifumo ya kimungu ni kama iko outdated nini, imepitwa na wakati, alete ya kwake ya spidi, kwa sehemu kubwa patakuwepo na jamii itakayokuwa ikiumia. Nimesema mara kadhaa, mfumo wa sheria ukiamua kukulalia, inategemea anayekuwa ameshika mpini, ana kusudi gani, ana nguvu gani. Mfumo wa sheria ukiamua kulalia huchomoki. Ni kweli sheria kuna mahala huwa inadhaniwa inatafuta haki, lakini kuna mahala ukienda kuiangalia sheria vizuri na wanasheria wenyewe watakujulisha waziwazi kwamba sheria haiamini katika haki, sheria inaamini katika technique. Kwa hiyo technique yoyote inayoweza ikachezwa juu yako inaweza ikakuacha kwenye mateso ambayo sio ya lazima. Hapa sipo kujadili Slaa alikosea au hakukosea. Hapa nipo kujadili umri wa Dr. Slaa na kwamba nionavyo kwa umri wake, in case akafariki, yaani patakuwa na mambo mengi sana. Alikosea, lakini kweli kosa la aina hii, kwa mfano kosa lile analoshtakiwa nalo la kusambaza taarifa za uongo, kweli kusambaza taarifa za uongo kufike mahala kumwadhibu mtu au kumweka mtu kwenye eneo linaloweza kupelekea akafariki, aidha hakukosea, pengine taarifa alizozisema Kama ni yeye aliyesema katika ile klipu, pengine zilikuwa za ukweli, lakini ukweli wenye madhara kwa aina fulani ya watu, na hawa ambao wanadhurika na ukweli huo pengine wanaweza wakawa na nguvu ya kumfanya yeyote chochote, hata kama akasema ukweli. Mimi nikae penye eneo la busara, ubinadamu wetu uingilie kati, upate kibali katika mioyo ya wote wanaoweza kawa na wameumizwa na ukweli, kama ni ukweli wa Dr. Slaa ama uongo kama ni uongo wa Dr. Slaa, kwamba haitatusaidia, haita sound vizuri kwenye mioyo yetu na maisha yetu. After all, nijulishe tu kwamba amini kwamba ikiwa kuna mtu atakuwa anaumia, unayekuwa unamuumiza, huwezi ukawa na amani. Ndio maana jana katika kuweka vizuri kitu fulani, kuna vijana wahubiri wanasema mpira ni burudani. Nikamwambia pana, mpira sio burudani, mziki sio burudani, vichekesho, maigizo sio burudani, hiyo yote ni michezo. Burudani pekee ni mwanadamu kumfanyia mema mtu mwingine, ndipo moyo utaburudika kwa unavyoona mtu yule amenufaika kwa wema wako, na ama unavyoona jamii ikikupongeza kwa sababu ya wema uliomtendea mtu huyo. Lugha yangu ni hii. Unajua kuna watu nasema Mbarikiwa, dunia pasipo na mahakama, pasipo na sheria patakuwa mahali pa fujo. Sijui hizi taarifa zina ukweli kiasi gani, lakini German ni kama ni mahali ambapo hapana masuala ya mahakama, na wanaenda vizuri sana, na kama yapo yako kwa chini sana, kwa mbali sana. Kuna kaeneo kanaitwa Vatican, nchi ndani ya nchi iliyo Italy. Ni mahali nimesikia pana watu 1200 kama sikosea, 700 kwenda 1200 na kidogo hapo. Watu 1200 hawana mahakama. Namna hizi ambazo watu hawa wanaishi ni kiashiria cha kwamba inawezekana kutatua mambo nje ya mizunguko ya kisheria. Zaidi ya hayo, watu wanasema haki mbinguni. Basi kama unaamini Biblia ni kitabu cha Mungu kwa namna yoyote unayoamini, basi kinasema ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama ulivyo uko mbinguni. Mhubiri, mtu wa Mungu, kwa namna yoyote tuombayo, ni tunatafuta ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni. Kama haki ni mbinguni, kama kuishi pasipo mahakama, tunaweza pasipo na mifumo ya kisheria ya kupata haki kwa mifumo ya kisheria, basi tuamini kwamba mtu wa Mungu anaweza akawa anatafuta ufalme wa Mungu uje duniani kama huko mbinguni. Kufanya haya, usifikiri kwamba nimefanya hiki kwa Dr. Slaa tu. Kitabu hiki kina page zaidi ya 100. Kitabu hiki kina page zaidi ya 100. Nimeongea sana njia gani itumike, njia mbadala ambazo tutanufaika wote kuliko hivi mambo yalivyo. Lakini nimejaribu pia hata kuanzisha foundation ya kumaliza mambo nje ya mifumo ya mahakama kwa kukutana na mdaawa na wadaawa, mshtaki na mshtakiwa, anayekuwa ameumizwa na anayekuwa ameumiza. Kwenye kitabu hiki nimejadili ni kweli pana watu wameua kwa sababu ambazo wanatakiwa kuuawa, tena adhabu ingetimizwa immediately. Lakini hofu tu imekuwa ni je, mifumo yetu ya kisheria ni wakati wote inabaini anayekuwa ameua kweli? Kwa kuwa tuna ukakasi hapo, kuna wakati mwingine inakuwa hatubaini sawa sawa anayekuwa ameua. Hapo ndipo nimepata kikwazo. Kuna watu hubaka, ulawiti, hasa kubaka watoto wadogo, kwa sababu mimi wasiaminigi katika atakayesema amebaka mtu mzima ambaye si mzee, yani akishindwa kumng'ata na meno atanue miguu mwenyewe alafu aseme amebakwa. Mimi wanasemaga alinogewa, alisingizia tu kubakwa, alifanyafanya tu kama nakataa. Lakini mtu mmoja mara nyingi hawezi kubaka mwanamke ambaye ni mzima kabisa wa afya. Anyway, wapo wanaokuwa wamelawiti watoto wadogo, wamelawiti wamebaka, wamenajisi watoto wadogo. Kimsingi wanatakiwa wapotee kabisa. Lakini pamoja na hayo, huwa najaribu kuja tuje kwenye mfumo wa maisha. Nimeandika sana kwenye kitabu hiki, tuje kwenye mfumo wa maisha. Nini kinachopelekea watu wetu wafike katika kuwa na madhambi ama kufanya madhambi, kufanya mabaya kiasi hicho? Nimeandika kwamba tungeangalia mfumo wa maisha na nimetoa ushauri wa nini kifanyike. Zaidi ya hayo, nasema kweli wanaokuwa na cheo, wanaokuwa na mali nyingi, kweli hawahusiki kwenye matukio haya ya kutembea na wanafunzi, ya kuua kwa kusudia, kwa kutokusudia. Kwa nini kwa sehemu kubwa iwe ni watoto wa maskini tu? Anyway, nikiwa na jitihada zote hizi na nikijua kwa jitihada hizi pengine ndio ufalme wa Mungu unakuja duniani, naweza ukaja duniani kama ulivyo huko mbinguni. Nimejaribu hata kuziona mamlaka fulani, sijajua kama nimewakwaza kwa sababu ya hicho nilichokifanya, lakini nimejaribu nikaziomba. Naomba kwanza makosa ambayo mnaona yanazungumzika, naomba nionane na wanaokuwa wamewakosea, waliokuwa wamewakosea watu hao. Pengine alimtukana, alimpiga, alimjeruhi, pengine alidokoa kakuku na nini, ama mazingira kama hayo, ama hakubaka, walikosana katika vitu fulani, akaamua kumpa kesi hiyo. Walinipa hiyo go ahead. Walinipa hiyo go ahead. Mwisho wa siku nimejaribu kufanya, kuna mara nimekutana na ugumu ambao imebidi nirudi nyuma step mbili kujiuliza napita wapi. Yaani sijarudi hata kwa niliongea nao ambao kimsingi walinipa uhuru huo kwamba jaribu kufanya hicho kwanza ni chema, lakini nimetaka pia nisiwe naenda kama nina ugomvi fulani. Ikumbuke nimesema katika Mathayo sura 5 mstari 9, nimesema heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa nifanyacho ni kumaliza mambo nje ya mifumo ya kisheria.
Anyway, nitaishia wapi katika hayo njaribuyo kuyafanya? Updates zitakuja wakati mwingine. Nia yangu hapa ni Dr. Slaa kwa umri wake itatengeneza mazingira magumu sana ikiwa itokee amefariki kwa umri wake ule. Tufanye alichofanya pengine ni kosa, alifanya kweli ni kosa la uongo. Tukifika mahala mtu akafariki kwa kuwekwa katika sehemu inayoweza ikawa ndo imechochea kufariki kwake, kosa likawa ni uongo, wanadamu tunaweza tukawa mnaweza mkawa mmeshiriki kwa namna yoyote kumfanya awe hapo. Amini nawaambieni, mtaishi katika hukumu na maumivu ya mioyo yenu, huenda mpaka mwisho wa maisha yenu. Kama alivyosema mwakili wake, mifumo ya kisheria wamejua haitafanya kazi. Busara, ama kwa lugha nyingine ametumia maridhiano yatumike. Mimi kama mtu wa Mungu, kwa neema ya Mungu, naamini maneno yangu si kwamba yana ushawishi kivile, si kwamba yana kibali kivile, lakini niaminicho nikisema nitaendelea kutimiza wajibu wa mtu wa Mungu wa neno la Mungu ni kupiga kelele. Wakati mwingine kusema piga kelele, katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Ukishafika mara sema piga kelele, manake kwanza toa sauti ya juu sana, lakini wakati mwingine sema vitu ambavyo ni vya maana, lakini vinaweza vikaonekana si vya maana kutegemea na aina ya mtu unayemwambia. Kwa hiyo inawezekana isiwe na maana yoyote hiki nifanyacho, lakini ni wajibu wangu. Lakini pia inawezekana haya nifanyayo yakaongeza, yakasababisha mateso tena na tena juu ya maisha yangu. Kwa hiyo ni kwamba kwa yote yaliyonipata yamenipata kwa sababu ya majaribio kama haya, lakini thawabu yangu kwa Mungu ni ikiwa tu nitafanya haya, ikiwa yatanikuta yoyote chochote. Niliona nilipokutwa na mengi, na sehemu kubwa ya wale ambao nimehangaika kwa ajili yao hawakufanya chochote. Kwanza walisema sisi hatukukuomba na wala hatukutegemea uliyoyafanya wewe, sisi kuwa salama. Kwa hiyo pambana na hali yako. Ene, baada ya kupata hii nafuu kidogo niliyopata, nimekuja kufahamu kwamba asante Mungu kwa nafasi hii uliyonipa, na kwa hapa nilipofika, lolote utakaloruhusu sasa najua inawezekana isiwepo namna ya kuninasua hapo, lakini kubwa namwomba Mungu nililotakiwa kulifanya nikiwa duniani nilifanye kwa weledi, kwa umakini, kwa ustadi, kwa ubora, kwa kusudi na kwa nia inayokuwa imekusudiwa. Niishie hapa. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.